Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Baada ya kutizama lile faili la watoro ambapo jana tulimcheki Jonas Gerard Mkude, leo sasa tumtizame Clatous Chota Chama pamoja na Erasto Nyoni ambao huenda wakaingia matatizoni na klabu yao ya soka ya Simba baada ya kudaiwa kukaidi kusaini barua za wito wa kuhudhuria kikao kati yao na uongozi ili kujieleza kwa nini walishindwa kuambatana na wenzao katika safari ya kanda ya Ziwa. Chama na Mkude ambao wanacheza nafasi ya kiungo na Nyoni ambaye anacheza beki hawakuambatana na kikosi cha klabu ya soka ya Simba kilichoenda kanda ya Ziwa kwa ajili ya michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar pamoja na Biashara United. Wachezaji hao kila mmoja anadaiwa kutoa sababu zake tofauti zilizowakwamisha kusafiri na wenzao, ingawa uongozi wa klabu hiyo haujaridhishwa nazo, hivyo unataka kukutana nao ili kupata maelezo ya kina kabla ya kuamua vinginevyo. Licha ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba kutokuwa tayari kuweka wazi, lakini chanzo kimoja kutoka ndani ya klabu hiyo kilitoa taarifa kwamba Mkude hakuweza kusafiri baada ya kuchelewa ndege siku ya safari, wakati Nyoni alidai kuuguliwa na mwanaye, huku kilichomkwamisha Chama bado hakijajulikana. Simba iliikabili Kagera Sugar Septemba 26 katika dimba la Kaitaba mjini Bukoba na kupata ushindi wa jumla ya mabao 3-0 kabla ya Septemba 29 kuumana na Biashara United na kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Jana wachezaji hao tegemeo ndani ya klabu hiyo ya soka ya Simba hawakushiriki mazoezi na wenzao kwenye viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Katika vyanzo ambavyo tulitaka kufahamu, meneja wa timu hiyo Richard Rweyemamu tulimuuliza kulikoni wachezaji hao kukosekana jana kwenye mazoezi licha ya kikosi hicho kurejea jijini Dar es Salaam, na yeye hakuwa tayari kulizungumzia suala hilo. Hata hivyo, chanzo kingine kilisema kuwa Mkude, Nyoni na Chama walipelekewa barua za wito na kutakiwa kuzisaini ili kuonesha zimewafikia, lakini kati yao hakuna aliyekuwa tayari kusaini barua hizo. Wamepewa barua za wito wa kuitwa ili wahojiwe, lakini wamekataa kuzisaini. Inawezekana kuwa watu wanawadanganya, wanafanya mambo ya kitoto kwa kweli. Kinachofuata hapa, watajadiliwa na kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba kabla ya kutoa uamuzi ni hatua gani wachukue ama zichukuliwe dhidi yao, kilisema chanzo hicho. Awali, ofisa mkuu mtendaji wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa akiwa ameambatana na timu hiyo Bukoba na kisha Mara, alisema hatma ya Mkude na wenzake itajulikana baada ya kurejea Dar es Salaam. Hili ndo sakata linaloendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, tukishuhudia sasa wachezaji watatu ambao mmoja ni wa kigeni na wawili wa ndani wakiwa na sakata hili la utoro, na faili lao limemfikia bosi mkuu wa klabu ya soka ya Simba CEO Senzo Mazingisa, ambaye yeye ndo anatarajiwa kulihendo swala hili na kuona jinsi gani ambavyo anamaliza utata huu. Lakini kama jinsi ambavyo tumeweza kusikia, wamepelekewa barua za wito, lakini wote wamekataa kuzisaini, na inaonesha jinsi gani ambavyo pengine wamekuwa na jeuri ama kiburi kutokana na suala hilo la kutoweza kuzisaini barua za wito. Lakini yote kwa yote, wote hawa ni waajiriwa wa klabu ya soka ya Simba. So mwisho wa siku kila mmoja wa pande hizi mbili ambao ni klabu ya soka ya Simba pamoja na wachezaji wote kwa ujumla wanatakiwa kutimiza majukumu yao kama jinsi ambavyo mikataba yao inaeleza. Awali kama tulivyoweza kueleza, sakata la Mkude lilianza baada ya yeye kuchelewa ndege, na alisema kwamba yeye alichelewa ndege baada ya kupitiwa na usingizi. Utakumbuka wiki kama moja iliyopita kulikuwa na michezo ya kimataifa. Baada ya kutoka kwenye timu ya taifa, Mkude akatakiwa ripoti kambini mara moja na kusafiri na timu kwenda Kagera. Kwa hiyo Mkude aliachwa na ndege kwa madai kwamba alipitiwa na usingizi, lakini baadaye alipojaribu kumpigia simu bosi mkuu wa Simba Mazingisa alimkatalia kwenda Kagera, japo aliamua kutaka kwenda na tiketi yake mwenyewe ya ndege. Lakini pia Erasto Nyoni yeye alidai kuuguliwa na mwanaye siku kadhaa kabla ya klabu ya soka ya Simba kuweza kusafiri kwenda kule Kagera kwa ajili ya mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, sababu ambazo pengine zinaonekana ni ya kifamilia, lakini kuna sababu nyingine ambazo pengine amehojiwa zaidi, lakini ameonekana sababu zake hazina mashiko. Ndio maana bosi mkuu wa klabu ya soka ya Simba Mazingisa amehitaji kukutana na wachezaji wote hao watatu ambao wote wanatakiwa kuripoti kwa bosi huyo ili waone sakata gani ambalo ili sakata laweza kutatuliwa na wote warejee kwenye vituo vyao vya kazi ambao ni klabu ya soka ya Simba. Kama utakumbuka, Simba wamepewa likizo ya siku moja na watakutana siku ya kesho kwa ajili ya kuanza kujiandaa na mazoezi mahususi kabisa dhidi ya mchezo wa Azam FC ambao utapigwa baada ya mapumziko hayo. Kwa hiyo Simba inahitaji kikosi chake kuwa kamili gado ili kuweza kuwaambatanisha wachezaji wote hawa na kuweza kucheza mchezo dhidi ya Azam FC. Utakumbuka kwamba baada ya Simba kutolewa kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika, kuna wachezaji ambao wamekuwa chini kisaikolojia kidogo, na wameona kwa mfano wameona pengine michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara ni michezo ya kawaida, au mtu yoyote anaweza akacheza, Simba inaweza ikawin michezo yote tu ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ile psychologist yao imekuwa kidogo wako chini, kwa hiyo wanaona haina haja sana hata tusipoenda kwenye michezo fulani fulani timu inaweza tu ikashinda. Kwa hiyo kuna mentality kama hizo. Kwa mfano Clatous Chama alikuwa ametoka Zambia kwenye timu ya taifa kabla ya kusafiri. Kwa hiyo pengine aliona bora apumzike tu Dar es Salaam, timu inaweza ikaenda ikapata matokeo bila yeye, lakini hivyo sio jinsi ambavyo mara zote inatakiwa, kwani wachezaji wote wanawajibika kuitumikia klabu ya soka ya Simba mara zote ambazo inawahitaji. Kwa hiyo si jambo zuri sana kuweza kudharau games mbalimbali ambazo klabu ya soka ya Simba najua inatakiwa kuicheza. Kwa hiyo tutaona sakata lao jinsi ambavyo litakwenda, lakini mara kadhaa tumeshuhudia masakata kama haya ni kupewa tu adhabu ndogo ndogo, labda kukatwa mshahara na kupewa barua za onyo na vitu kadha wa kadha, lakini mashabiki wengi wao wanatarajia kuona sakata hili likiisha bila mtu yeyote kupata madhara makubwa, kwani wote wanahitaji klabu yao ya soka ya Simba iweze kwenda mbele kwa umoja, kama ilivyo kauli mbiu ya klabu ya soka ya Simba ni nguvu, nguvu moja, au sio? Sijui wewe una comment gani kuhusu sakata hili la utoro. Tulianza kuona Mkude, sasa ni Clatous Chama pamoja na Erasto Nyoni ambao wote wamekuwa kwenye sakata hili la utoro ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hebu niachie comment yako hapo. Wewe kama ungekuwa ndo nafasi ya CEO wa Simba Senzo Mazingisa, ungeamua nini kuhusu hao wachezaji, au sio? Mwisho kabisa na kuacha na picha hii kutoka kwenye Champions League, UEFA Champions League iliyopigwa jana. Watu wanasema hatimaye Virgil van Dijk kijana ameminywa na kijana huyu wa Red Bull Salzburg. Wewe unazungumziaje huyu bwana kuweza kuminywa jana kwenye mchezo wa Champions League? Mimi sina la ziada, jina langu Azar Azorali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.